Tanzania unayoongoza sasa hivi ina uhuru na demokrasia ya kutosha, uhuru wa kujieleza?
Wewe mwandishi wa habari, toka umefika umesikia vyombo vya habari vimelalamika? Hakuna chombo kinalalamika.
Naam, karibu sana. Hii ni Mwanahabari Digital.
Kuna uhuru wa kutosha, wanajieleza.
Rais Samia anasema najiamini kufungua uwanja wa siasa. Hayo ni maneno tukianukuu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Karibu sana, hii ni Mwanahabari Digital na mimi naitwa Ngangambe. Machi 19 mwaka 2021, Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa Tanzania akichukua nafasi ya John Magufuli aliyefariki dunia Machi 17, 2021 katika hospitali ya Mzena Kijitonyama, Dar es Salaam. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kujiamini kwake ndiko kuna kumfanya afungue uwanja wa siasa kupitia maridhiano na kwamba atatekeleza makubaliano yote bila kupiga chenga. Kauli hiyo ya rais inakuja wakati anakabiliwa na kiporo cha kuanza mchakato wa mabadiliko ya katiba uliozaliwa na vikao vya maridhiano kati ya chama chake na chama cha Chadema, yani CCM na Chadema. Katika moja ya hotuba zake, Rais Samia aliahidi kulitekeleza hilo kwa kuunda tume itakayohusisha watu wa makundi mbalimbali kuanza utekelezaji. Akizungumza jijini Dar es Salaam Jumapili Machi 19, 2023 katika hafla ya maadhimisho ya miaka 2 tangu aapishwe kuwa mkuu wa nchi iliyofanyika uwanja wa Uhuru, Rais Samia alisema atatekeleza takwa za katiba mpya hatua kwa hatua. Kuna matakwa ya katiba ibadilike, tumesema sawa, safari ni hatua, tunakwenda hatua kwa hatua, na ahidi kwamba kwa sifa iliyojengwa na Tanzania utawala bora, tunakwenda kutekeleza bila kupinga chenga yoyote ile. Kuna matakwa ya katiba ibadilike, tumesema sawa, safari ni hatua, tunakwenda hatua kwa hatua, na hili kwamba kwa sifa iliyojengwa na Tanzania ya utawala bora tunakwenda kutekeleza bila kupiga chenga yoyote ile. Nilisema mwanamke ni kujiamini, nami kama mwenyekiti wa CCM najiamini kufungua uwanja wa siasa nikijua kwamba wana CCM tutakwenda pamoja na tutajadiliana na wenzetu kwa kuifanya nchi yetu tuende vizuri, alisema. Hata hivyo amesema imani duni waliokuwa nayo wengi kuhusu uwezo wake wa kuongoza kutokana na jinsia yake ndio iliyompa chachu ya kufanya vyema. Nilikuwa nafanya kazi kuhakikisha naonyesha kwamba nina uwezo wa kuongeza ili kupinga yale ya mabezo kubezwa, amesema. Ameeleza kubezwa huko ndio siri ya juhudi za utendaji wake na hatimaye kila mmoja kwa sasa anasifu kinachofanywa na yeye katika wakati wake wa uongozi. Hii ni Mwanahabari Digital. Je, hizi ndo siasa wanazozitaka Watanzania? Karibu sana tugonganishe mawazo yetu katika makala hii. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Rais Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka 2 tangu awe madarakani baada ya kuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa letu kushika nafasi hiyo juu kabisa ya uongozi, akimrithi John Magufuli aliyefariki mwezi Machi mwaka 2021. Tangu aingie madarakani mwezi Machi 2021, kumekuwa na mabadiliko kadhaa kimtazamo yanayoanza kuonekana kuhusu siasa, vyama vya siasa, wanasiasa na demokrasia kwa ujumla ya nchi ya Tanzania. Kakutana na wanasiasa wa upinzani, karuhusu maoni ya kuboresha kanuni za mikutano ya hadhara, vyama vya siasa, uhuru wa kiasi cha habari, uhuru wa kiasi wa kukosoa na mengine mengi kwenye uga wa siasa na demokrasia ya nchi. Kwa mwelekeo huo huo, pia alipozungumza na BBC katika mahojiano maalum yaliyorushwa live, amegusia pia mambo kadhaa yanayoashiria uelekeo tofauti wa kisiasa na demokrasia katika nchi. Lakini je, huu ndio mwelekeo wa siasa na wanasiasa wanaoitaka Tanzania? Maelezo yafuatayo yatakupeleka kwenye hoja zilizopo juu ya swali hili. Alichoiambia BBC Rais Samia na alichokifanya katika mwaka mmoja ukiacha na sasa. Akizungumza na BBC, Rais Samia alisisitiza kwa mara nyingine kwamba yeye na mtangulizi wake Magufuli walikuwa kitu kimoja, akibainisha kwamba tangu aingie madarakani amekuwa akifuata nyayo za mtangulizi wake huyo. Alisema katika majukwaa tofauti kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja kwa sababu wote wametokana na CCM, wote walifanya kazi miaka 5. Walipanga wote mipango, akasema Samia katika mahojiano maalum na BBC kuhusu mwaka wake mmoja, hili miaka 2 sasa madarakani, na kuongeza, lakini akasema akaendeleza mema yaliyopita na kuleta mema mapya, na kwa hivyo watu watarajie mabadiliko sasa. Pengine kauli hii inathibitishwa na anayofanya katika kipindi Hiki cha miaka 2 na eneo la siasa na demokrasia unalionaje? Katika kipindi hicho Rais Samia amezungumza mara kadhaa nia yake ya kukutana na wapinzani licha ya kuchukua muda mrefu kukutana na baadhi yao hasa kutoka chama kikuu cha upinzani Chadema, lakini sasa amefanya hivyo. Amekutana nchini Ubelgiji na mgombea rais wa Chadema katika uchaguzi wa mwaka 2020 Tundu Lissu, ambaye pia tumeona akafanya hivyo na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliyekuwa gerezani kwa wakati karibu miezi 8 akituhumiwa kwa makosa ya ugaidi. Mwendesha mashtaka wa kesi ya Mbowe aliondoa kesi hiyo kwa kuieleza mahakama hana nia ya kuendelea nayo, na mara baada ya kuachiwa akakutana na Rais Samia sasa Ikulu Dar es Salaam. Lakini pia akamteua mgombea urais wa upinzani katika uchaguzi mkuu uliopita, naibu katibu mkuu wa chama cha ADC Queen Sendinga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, moja ya mikoa inayosifika kwa uzalishaji wa chakula Tanzania. Wakati mwingine pia tukaona yeye na rais wa Zanzibar wakishirikiana katika mkutano wa wadau wa siasa unaoangalia hali ya demokrasia ya vyama vingi nchini huku, licha ya awali mkutano huo kususiwa na baadhi ya vyama ikiwemo Chadema. Akaunda kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa chini ya wenyekiti wa Profesa Rwikanza Mukandara. Kama haitoshi, pia alimwagiza waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge kuandaa kanuni zinazoelekeza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Hata hivyo, John Heche, mbunge wa zamani wa bunge la Tanzania na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, kupitia mtandao wake wa Twitter akaonyesha wasiwasi wake hasa baada ya baraza la vyama vya siasa Tanzania kueleza kuridhia kwa kauli moja ya vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu kuwasilisha mapendekezo ya kuboresha kanuni za mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Je, hisia mseto kuhusu kauli za rais, matendo na mwelekeo wa siasa Tanzania? Hisia tofauti zimeendelea kutawala kuhusu hatua, kauli na maenendo ya Rais Samia kuhusu siasa na demokrasia ya vyama vingi Tanzania, hasa baada ya kuieleza BBC kuhusu mabadiliko na hatua zilizoanza kuchukuliwa. Kwa hatua kadhaa anazochukua kama zilivyotajwa awali, raia wanaonyesha dhamira na nia yake kwenye eneo la siasa na demokrasia Tanzania. Kuna nia njema na mwelekeo wa nchi wanaofurahia. Kuna dalili nzuri. Rais Samia amejipambanua kuwa tofauti na mtangulizi wake Rais Magufuli. Hatua yake ya kukutana na viongozi wa vyama vya siasa na kauli zake za kuwa tayari kufungua ukurasa wa kisiasa zinatia moyo. Muhimu ni kwamba ni lazima tuguse kiini cha tatizo ambacho ni katiba. Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, aliwahi kuiambia BBC hivyo. Muda mfupi baada ya kuingia madarakani kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa Tanzania ilipigwa marufuku, akitaka watu kuchapa kazi kwanza. Marufuku hiyo iliendelea kwa zaidi ya miaka 6 mpaka awamu tukashuhudia zikidondoshwa kwa namna hiyo. Uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi ndogo katika majimbo na kata kati ya mwaka 2015 na 20 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ulilalamikiwa kuwa na mapungufu na udanganyifu mkubwa. Licha ya utata wake, Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Tanzania ilieleza mara kadhaa kwamba chaguzi zote zilikuwa zikifanyika zikiwa huru na haki kwa mujibu wa sheria. Mikutano ya ndani pia ya vyama vya upinzani ilikutana na misukosuko ya kunyimwa vibali kwa kile jeshi la polisi kusema mengine inaashiria uvunjifu wa amani kutokana na ubaguzi wao wa kiintelijensia. Kama ataruhusu mikutano ya hadhara na tayari imeruhusiwa, lakini pia katiba mpya, vyombo vya habari na watu wakawa huru kusema na kueleza, tutakosoana kwa staha kama Wakenya wanavyosikia na uchaguzi wao, basi siasa zitakuwa nzuri na zitavutia hata sie wanawake kushiriki kwa wingi, alisema Rosemary Macha. Huyu ni binti mwenye ndoto ya kuwa mbunge. Hayo ni maoni yake, tunayaacha hivyo hivyo. Lakini kauli za Rais Samia, Mbowe na mwelekeo wa kisiasa za kesho zikoje? Tumalize hapo. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Chadema Mbowe akawataka wafuasi wa Chadema chama hicho kusamehe yaliyotokea nyuma kwenye harakati za siasa na demokrasia. Na anasema wameumizwa sana, na naomba wanachama wenzake wa Chadema wasamehe, lakini katika kusamehe kwetu tusitoke nje ya ajenda yetu, katiba mpya, tuzungumze Kutafuta suluhu. Milango iliyofunguliwa tutaingia tujadili, lakini tunapoona kinachojadiliwa ni tofauti na tunachokiamini tutatoka, na tutatoka kwa haraka na tutauamia umma wa Tanzania na dunia, alisema Mbowe. Beatrice Kimaro, mchambuzi wa siasa Tanzania, anasema kauli za Rais Samia katika mahojiano na BBC na kauli kama hii ya Mbowe ni dalili nzuri ya namna siasa za Tanzania zinavyopaswa kujielekeza kwenye kuaminiana, kusikilizana, kuambiana ukweli na kwenye makosa kusameheana. Na katibu mkuu wa ACT Wazalendo Shaibu aliunga mkono uelekeo wa siasa za mazungumzo na maridhiano kuliko uhasama. Hapa tunazungumzia ndani ya mwaka mmoja wa Rais Samia na sasa miaka miwili. Katika mwaka mmoja uliopita, Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa chama tawala CCM amekuwa kiongozi aliyejinasibu kutaka kurejesha imani kwenye siasa na demokrasia ya taifa letu ambayo ilikutana na dhoruba katika utawala wa nyuma. Rais ameonyesha nia njema. Rais amesimama mbele ya kamera na amesema tutakutana mbele ya haki. Ni kauli kubwa kutolewa na kiongozi wa nchi, alisema Mbowe. Pamoja na hayo, kauli za rais na mitazamo ya baadhi ya watu waliotoa maoni yao wakiwemo wanasiasa na wananchi wa kawaida, yapo matumaini ya baadaye